Mage, hautoweza kuzaa mtoto ambaye babake jambazi, babake tapeli. Haitawezekana.
Sophy, nakumbuka kuna siku ulishai kuniambia kwamba kutoa mimba ni dhambi na sio vizuri kwa mwanamke.
Mage, sasa ni hivi. Mimi ndo nilikuambia kutoa ujauzito ni dhambi, si ndio? Na mimi huyo huyo sasa hivi ndo nakwambia kwamba hiyo mimba lazima itolewe. Na utake usitake, hiyo mimba utatoa. Nakwambia utatoa. Mage huyo.
Hey.
Kwa umejipumzisha hapa, si ndio?
Mm. Karibu.
Asante. Vipi rafiki yangu?
Salama.
Mama yupo?
Kaenda zake huko kazini.
Sawa, sasa rafiki yangu, nimekuja kwa sababu ya lile swala ambalo tuliongea siku ngapi zilizopita. Kuhusu mimi wewe kwenda kupima hiyo mimba ili tujithibitishie kama kweli ipo.
Sophy, hamna haja ya kwenda hospitali. Mimi nishapima.
Ehe. Majibu yanasemaje?
Mimi mjamzito.
Lakini Mage, tukaitoa hiyo mimba. Yaani lazima tukaitoe rafiki yangu.
Sophy, hapa ninapokuambia mimi sina hela ya kwenda kutolea ujauzito.
Mage, yaani wewe ukose pesa. Leo hii unaniambia kwamba huna pesa. Acha kunitania basi rafiki yangu. Eh?
Sina hela kabisa ninapokuambia, sikudanganyi mimi.
Basi rafiki yangu nimekuelewa. Sasa mimi hapa nitatoa pesa yangu. Ndiyo. Na kutoa mimba rafiki yangu sio kwamba eti mpaka sijui hospitalini, madokta sijui bingwa sijui hapana. Kuna njia nyingi za kutoa mimba. Tena ni ndogo unatoa. Mimi nitakachokifanya, tutoke wote, nitoe pesa yangu, twende duka la dawa, tukanunue dawa tuje tutoe.
Sophy, ulivyokuwa bahili wewe. Wewe kabisa utoe pesa yako, mimi nikatoe hela. Shoga yangu.
Mage, yani swala la kuchelewa, yani ninavyoongea hivi sasa hivi. Tuseme tuondoke.
Hey, subiri. Tutaenda mama.
Saa ngapi Mage, tunachelewa, muda ndio huu.
Saizi niko vibaya rafiki yangu, kama unavyoniona nimeikaa hapa sina moja wala mbili.
Rafiki yangu, yani ili swala la mimba ni zito kabisa. Lazima rafiki yangu tukanunue dawa mimba itolewe. Siwezi kukubali kabisa wewe rafiki yangu eti uwe una mimba ya yule jambazi, yule tapeli yule. Ah ah, siwezi kukubali rafiki yangu. Mimba tuitoe tu.
Haya. Nipe hela nikaitoe.
Tuendaje peke yetu? Tutaenda wote kununua dawa wote, tunatumia tukiwa hata siku hiyo tuwe wote hapa kwa hapa. Mpaka unatumia zile dawa mpaka tunafanikisha jambo letu.
Naona ile jambo sio umelivalia njuga shoga yangu. Yaani utafikiri mimba umebeba wewe yani. Sawa, haina shida, tutaitoa hiyo mimba. Mimi sina shaka kabisa na wewe.
Ni Mage bwana. Ana pole pole, yani ile jambo ni la dakika chache tu limeisha. Anataka baki
hivi. Mimi ni mjinga eh? Kwa nini Sophy ananikomalia kutoa ujauzito namna hii? Hapana. Mimi sio mjinga kiasi hicho. Sawa, alishaisha shoga yangu, usijali kabisa my dear. Kipenzi changu, asali ya moyo wangu.
Sawa rafiki yangu, nimekuelewa. Kwa hiyo mimi nikuache basi niende na mimi nyumbani nikamwangalie mama.
Okay, basi utanikuta.
Basi utanipigia simu twende.
Okay. Bye.
Ah, bye. Msalimie mama.
Haya, poa.
Kwa umelala?
Nimelala.
Wakati nimesinzia tu. Uliposema unakuja, mwenzio nilikuwa nataka kutoka, kwa hiyo nikasema ngoja nikusikilizie kwanza. Tupige story mbili tatu afu niondoke zangu.
Kwanza nashukuru kwa kuacha safari zako na kunisubiri. Mponji, vipi kuhusu wewe na Mage? Hili swala lenu mmeishia wapi?
I say, kuhusiana mimi na Mage mambo sio mazuri Sophy. Nilienda nilikutana na Mage, nilijaribu kuongea naye, lakini imekuwa ngumu kwake kunielewa. Sijui hata nifanye nini.
Pole sana.
Asante, shukrani.
Lakini Mponji, mimi nilikuwa nafikiria kwamba hebu waambie moyo wako uachilie kwa hiki, sababu umembembeleza, umeongea naye mara kadhaa, lakini bado hajakuelewa. Nilikuwa naona hebu achana naye, inaweza ikawa labda alikuwa sio riziki kwako. Nasema hivyo kwa sababu angekuwa mtu ambaye anatamani kuendelea kuwa na wewe, anatamani kuwa na wewe muda wote, asingechukua maamuzi ya haraka vile kwanza, alafu na angejaribu kukuelewa hata vile ulivyokuwa umeongea naye, kumbembeleza, angekuelewa. Mimi nafikiria achilia na achana naye, huenda Mungu akuandikia kuwa pamoja na yeye.
Inawezekana seti.
Najua sio rahisi, lakini achilia. Yaani yule labda mwanamke alikuwa akupendi, ila tu alikuja kwenye maisha yako kukujaribu. Kwamba angekuwa anayekupenda, angekusikiliza na wewe kwanza unasemaje kuhusu hilo swala, asingechukua maamuzi kama hayo. Na kingine, haikuwa riziki yako. Ingekuwa riziki yako, Mungu hata hivyo asingeweza kufanya jambo likawa zito kiasi hiki. Mungu angefanya wepesi, mambo mengine yangeendelea. Na ndio maana wanasema wenzetu, Mungu akupe unachotaka, ila anakupa unachostahili. Labda yeye kwako hakustahili. Vuta subira, Mungu atakujalia mwingine, mtapendana vizuri, atastahili kuwa na wewe.
Ni kweli unachoongea, ila moyo, tatizo moyo.
Mponji, sio kila kinachokuja kwako ni chako. Vingine vinakuwa vinapita. Kwa hiyo acha tu vipite, maisha mengine yaendelee.
Naomba nifanye kwa mara ya mwisho. Si vyema kumkatia mtu tamaa, na hii itakuwa mara yangu ya mwisho Sophy. Na huyo mtu ambaye atakayefanya kwa mara ya mwisho si mwingine ni wewe. Chonde chonde, na kuomba uende ukaongee na Mage, uende ukamwambie kwamba kuna watu hawapendi mapenzi yenu wewe na Mponji, wanataka mgombane, hawana nia njema na nyie. Yaani kuna watu ambao hawapendi mahusiano yetu mimi na Mage Sophy. Sijui ana nia gani. Sasa kamueleweshe. Kwa pale pale nilipokuambia, naomba uende pale ukaongee naye.
Sawa, nimekuelewa rafiki yangu.
Sio sawa Sophy, yaani ikiwezekana leo hii yani ufanye hicho kitu.
Yaani sasa hivi ninapotoka hapa naenda kwa Mage. Na majibu nakuletea leo leo. Yaani leo hii hii.
Nice to meet you.
Me too.
Ni raha sana kukutana na rafiki kama wewe Sophy.
Usijali.
Mimi naamini Mage atakuelewa wewe zaidi kuliko mimi. Nategemea majibu mazuri sana kutoka kwako Sophy.
Usijali rafiki yangu, yataisha. Lazima Mage anielewe.
Basi tusilembe, ngoja mimi nichukue begi niende kwenye kibarua vyangu, halafu nikirudi nadhani utakuwa ushamalizana na Mage.
Na imani hivyo nitakuwa nimeshaenda na kurejeshea majibu yako.
Basi imeisha. Ngoja nichukue begi hapa. Aisee. Kweli. Sasa ni muhimu. Kuna kazi nimepata sehemu fasta tu. Nitafanya. Narudi chap.
Sawa, mimi nitakuwa nisharudi. Unajua dakika ngapi hivi nitakuwa nisharudi.
Ah, sidhani kama ni kazi ya muda mrefu sana.
Mage. Kwa hiyo ulikuwa unatoka au?
Yeah, yeye unanipigia simu nilikuwa hai hai natoka. Nikasema ngoja nikusikilizie hapa.
Yaani Mage wewe. Yaani mwenzako leo nilivyoamka asubuhi, nilikuwa na safari ya kwenda Mwenge. Yaani kawa nimekumisi. Unajua kukumisi? Yaani kidogo tu nikikumbuka tu rafiki yangu, jamani Mage nitamuona saa ngapi? Yaani nikawa nawaza huko safari nilikuwa nimeenda. Niwaishe mkuku mkuku. Niwe kudu kuja kukuona rafiki yangu.
Asante kwa kunimisi. Na nilikuwa natoka ila siendi mbali, naenda tu hapo karibu.
Ehe Mage. Niambie vipi Mponji saizi hakusumbui sumbui?
Ila Sophy, kama umetoka kwa Mwenge mkuku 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 mkuku, unakuja kuniulizia habari za Mponji. Ila wewe Sophy na Mponji wako.
Mage, nimekuuliza tu rafiki yangu niambie maana kama nilivyokuambia najua huwezi kwenda tofauti. Au umeenda tofauti? Na nilivyokuambia kwamba usimtafute wala kikusumbua mkatalie.
Hata sina mpango wa kumtafuta na wala simtafuti, na hata yeye kapunguza spidi ya kunitafuta. Na moyo wangu ushaanza kutulia sasa hivi.
Nikajua pengine mwenzangu ndio tumeongea umeshindwa kuvumilia. Kama ni hivyo, kaza hivyo hivyo unavyokaza, kaza hivyo hivyo. Rafiki yangu. Vipi kuhusu kutoa ujauzito? Maana kila siku nanizungusha, kila siku nanizungusha. Tunatoa lini? Tunazidi kuchelewa, inakuwa hiyo, kumbuka Mage. Inakuwa hiyo, miezi inaenda.
Sophy, mimi sina ujauzito bwana.
Ha! Unasemaje?
Sina mimba mimi.
Imeenda wapi sasa?
Weka ukijua tu mimi sina ujauzito.
Mage. Hebu acha kunitania, mimi ni rafiki yako Mage, lakini. Nje na urafiki mimi wewe ni mtu wangu wa karibu haswa. Mimi na wewe ni ndugu. Hafu unataka kunificha usiniambie kuhusu mimba imeenda wapi? Unaniambia haipo tu, haipo. Nitakuelewa kiurahisi na wakati kabisa tumeongea mimi na wewe mimba ipo bitu itoe. Hafu unaniambia ipo rafiki yangu usinifanyie. Hebu niambie ukweli. Au unataka unizunguke unizunguke mimba endelee kukua uje uzae huyo mtoto, si ndio?
Kwa ukijua tu hivyo, Mage ana ujauzito. Sophy, tuachane nayo rafiki yangu. Twende zetu hapo mbele unisindikize. Yaani tunaenda tunarudi chap.
Mage, yaani hapa sita kukusindikiza rafiki yangu. Kusema nitakusindikiza unakokwenda? Hapana, kuna mahali nataka niwahi, kuna mtu nataka nikakutane naye, nikaongee naye kuhusu biashara. Sio mambo ya kazi. Nataka niwahi chapu nikamuone. Ningekuwa simuwahi huyo mtu, mimi na wewe aka, mimi na wewe tena dam dam. Ningekupeleka tungerudi tungekunywa juisi. Ila juisi naomba usimalize. Lazima nije niinywe baadaye au kesho. Kwenye friji nitunzie.
Ah, acha mimi niende. Ila yani we Sophy, nyendo zako siku hizi sizielewi kabisa. Tabia zako zinabadilika badilika, uko tofauti na mwanzo. Rafiki yangu jiangalie.
Mage jamani. Sasa mimi sieleweki, sieleweki vipi? Utanielewa tu muda ukifika, utanielewa.
Maisha sasa magumu, kila mtu kimuiga. Maisha haya ni ya pembe ya kuruka.
Odi.
Bongo hauko.
Odi.
Nani Sophy?
Eh.
Nijua tu sauti yako. Karibu.
Asante.
Ah, karibu.
Asante.
Karibu, nilitoka huko nikapitia gengeni nikanunua embe. Karibu.
Asante.
Nipe habari njema.
Mponji. Yaani moyo wangu unaniuma sana.
Moyo wako unakuuma? Nini?
Yaani Mponji, anachokiongea Mage kuhusu wewe. Yaani mpaka mimi mwenyewe roho yangu inaniuma sana.
Nini hicho?
Yaani ile nafika tu namwambia nina shida na wewe. Cha kwanza sijamkuta peke yake. Nimemkuta yuko na mwanaume.
Mwanaume?
Ndio. Yaani na kwa jinsi nilivyomwangalia tu vile wamesimama yule mwanaume. Hamna usalama kabisa. Yule lazima atakuwa ni bwana wake. Yaani yule ni mtu wake kabisa. Na nilivyomwangalia yule kaka anaonekana kabisa tapeli. Tapeli muhuni muhuni muhuni, Mage kapotea. Nilipofika nikamwita pembeni, tukaanza kuongea. Akaniambiaje? Kama umekuja na habari za kuhusu Mponji, tena koma. Usinipe habari za huyo mpumbavu mwenzio. Yaani imefika hatua mpaka mimi na yote wale wapumbavu.
Mage ananiita mimi mpumbavu?
Ah, ndio nakwambia. Anaongea anakwambiaje? Mwambie huyo Mponji simpendi, simtaki. Yaani macho yangu hata kumtia tu kwenye macho yangu ni anamuona. Sihitaji. Mwambie akome na akomae. Tena mwambie kuja kuja kwetu hapa sijui naomba msamaha visimu vyake, mwambie anikome na anitue. Mimi tena macho yamenishuka shu. Niko kuwaza. Sasa Mponji, yani ila sisi wanawake. Yaani Mage asingeongea vitu kama hivyo Mponji. Yaani mwenyewe roho yangu inaniuma sana. Yaani kwa maneno aliyoongea Mage roho yangu inaniuma sana. Yaani anakuchukuliaje wewe? Eh? Kwa mapenzi mazuri uliyomuonyesha, lakini bado anaona wewe sio mtu. Afu ananiambiaje? Unanichelewesha nina maongezi, umemwona yule pale na maongezi naye. Nikajua tu moja kwa moja yule ni bwana wake, hamna usalama kabisa na yule kaka. Nilivyomwangalia tu usoni kwanza yule kaka anaonekana tapeli. Yule kaka alikuwa naye pale ni tapeli kabisa, anamdanganya. Na nahisi kitu hiki hapa. Atakuwa yule kaka yule ndio anayemchochea Mage akuache wewe. Yule nakwambia kabisa ndio aliofanya mpaka Mage anakukataa. Yaani macho yake tu yanavyoonekana yule kaka. Ah. Hata angenitongoza mimi, nisingekubali mwenzangu. Macho yake tu ya kitapeli tapeli ya kihuni huni tu. Kasha mdanganya Mage, kashapotea. Mponji, nikuombe. Achana na Mage kabisa, mpotezee mpotezee, sio mwanamke.
Kwa Sophy, kwa jinsi unavyoona hapo tena haitowezekana mimi kuwa na Mage.
Yaani nikwambie, Mage msahau. Yaani haiwezekani na itakuja kutokea tena kwa jinsi alivyoongea. Naona kabisa pale hamna mapenzi tena. Ni mapenzi yashakufa wewe na Mage. Hamna mapenzi tena. Usihesabie hicho kitu. Yaani naumia sana.
Sophy, nadhani wewe umeona mapambano yangu dhidi ya Mage. Nimejitahidi sana lakini acha tu nikubali kwa sababu sina cha kufanya, ila kiukweli nisikufiche Sophy, najikaza tu ila naumia. Naumia Sophy.
Mponji, kuna vitu vingine vinakuja kwenye maisha yako. Ukiona viko sahihi, achilia vipite. Kwa nakuomba tu Mage msahau.
Achana naye. Achilia kabisa, utakuja kumpata mtu ambaye sahihi kwako, mtaendana, mtafanya vitu vizuri na utaenjoy.
Sio rahisi Sophy.
Sawa, sio rahisi, lakini usijali. Na huyo mtu hayupo mbali. Yupo karibu yako. Muda sio mrefu utaenjoy maisha, utafurahi. Na kuahidi rafiki yangu.
Sawa basi, kwa sababu nitafanyaje, ndio imeshatokea. Chukua tu embe tu.
Mimi bado sijamaliza, ninamalizia kula.
Ila Sophy, nashukuru na unisamee kwa kilichotokea, umetukanwa kwa sababu yangu. Mimi sikujua kama Mage ana matusi hivyo.
Mponje, usiwaze, mimi ni rafiki yako. Kwa hata usijali kuhusu hilo. Vitu vya kawaida tu, ila tu mimi nikuombe tu potezea. Hebu ishi kwa amani kwanza. Relax. Sawa?
Sawa. Tuanze tu maembe basi kuishi.
Mponje. Kama nilivyokuambia mimi ndo naondoka hivi.
Okay, sawa Sophy. Nashukuru kwa msaada wako, kampani yako. Nashukuru.
Lakini Mponje, mbona kama hauko sawa?
Sophy, mimi niko sawa tu. Nina amani, niko normal tu.
Kama nilivyokuambia, hebu potezea, nakuona kabisa huna furaha, huna amani. Lakini kama unasema huna amani, sawa, mimi nikuache, ila kama kuna chochote, kuna lolote, nipigie simu tutaongea.
Usijali, kila kitu kitakuwa sawa tu. Nishaamua kuachilia basi inatosha.
Ah, sawa.
Mimi leo sikusindikizi.
Najua tu huwezi kunisindikiza kwa sababu hauko poa.
Acha mambo yako bwana, bye.
Ah, bye bye.
Bye. Sidhani kama inanipasa niendelee kukaa hapa. Napitia mateso sana. Ngoja nichukue hatua, nihame niende zangu mbali, mbali sana. Mapenzi yana uwezo wa kukuharibia maisha yako au yakajenga maisha yako. Kwangu naona yamekuja kuniharibia maisha yangu. Ingawa mwanzoni ilikuwa kama ni ndoto nzuri sana, sasa imeharibika na kuwa ndoto mbaya sana. Usiku wa manane, katikati ya giza zito. Nahisi kila kitu kimeharibika. Sio mbaya, nitasimama tena. Naomba niende mbali ili nikasahau kila kitu. Nikamsahau Mage, nikasahau kila kitu kuhusu yeye. Nianzishe maisha yangu mapya. Ngoja nimtaarifu baba mwenye nyumba, kodi yangu ikiisha ninahama, au hata kabla haijaisha nitaondoka hii eneo niende zangu mbali.